Jina la Yesu salamu, lisujudieni, lisujudieni, ninyi mbinguni hukumu na enzi, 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 enzi na enzi mpeni.
Wapendwa wa Mwenyezi Mungu, Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa upendeleo huu tena katika mwendelezo wa majifunzo yetu ya masomo ya patakatifu na mpango wa ukombozi. Tunalo somo jingine la pekee lenye kichwa kinachosema ushindi kamili wa dhambi. Ushindi kamili wa dhambi. Ninayekualika katika majifunzo haya ni mimi mtumwa wa Mwenyezi Mungu, Mchungaji Fulgence Mangosongo wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Na kabla tujaendelea basi tuombe. Baba mwema, Mungu wa milele, tunakushukuru kwa kutupatia fursa ya kujifunza maneno ya uzima. Ninamkabidhi mtazamaji nikijikabidhi pia chini ya uangalizi wako tangu mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho. Sifa na utukufu zikakurudie wewe na mapenzi yako yakatimizwe kwa jina la Yesu, amina. Ushindi kamili wa dhambi. Tunacho kitabu cha Dhiki Kuu Inakuja Lakini Kuna Tumaini. Kitabu cha Dhiki Kuu Inakuja Lakini Kuna Tumaini. Ninatamani nisome kitabu hiki sasa pamoja nawe, na sasa nachukua kitabu cha Dhiki Kuu. Kitabu cha Dhiki Kuu ukurasa wa 116, 117 na 119. Roho ya Unabii inasema, je, tunautafuta ukamilifu wake tukidumu kukaza mwendo ili kukifikia kiwango kilichowekwa mbele yetu, yaani ukamilifu wa tabia yake? Wakati watu wa Mungu watakapofikia kiwango hicho, ndipo watakapotiwa muhuri katika vipaji vya nyuso zao. Aha. Je, tunautafuta ukamilifu wake tukidumu kukaza mwendo ili kukifikia kiwango kilichowekwa mbele yetu? Ni kiwango gani kilichowekwa mbele yetu ambacho lazima tukifikie? Kiwango cha tabia ya Yesu, kufanana na Yesu, kuchukua sura yake Yesu, tabia yake Yesu. Kiwango hicho lazima tukifikie, na tutakapokifikia ndipo tutakapotiwa muhuri. Kwa hiyo chini ya hapo hakuna muhuri. Kwa hiyo watakaowekwa muhuri wa Mungu, watakaotiwa muhuri wa Mungu ni wale ambao wamefikia kiwango cha kufanana na Yesu. Nasema wakati watu wa Mungu watakapokifikia kiwango hicho, yaani kufanana na Yesu, ndipo watakapotiwa muhuri katika vipaji vya nyuso zao. Ndipo watakapotiwa muhuri katika vipaji vya nyuso zao. Aha. Kwa hiyo tunaposema ushindi kamili wa dhambi, ndilo somo tunaloliangalia, maana yake kuwa spotless, kuwa sinless kama Yesu, kufikia kiwango cha Yesu. Ndipo utaelewa kwamba ni swala la utakatifu wa Yesu kuwekwa kwetu, ni swala la kufikia kiwango cha dhambi kukoma katika maisha yetu. Ni nini hiki ambacho kinaelezwa hapa? Nabii anaendelea kusema, sasa ndiyo wakati wa kujiweka tayari. Wakati ule ulikuwa ni sasa wakati wa kujiweka tayari. Kwa kweli mahali tulipofika Katika historia ya kinabii ni wakati halisi kabisa wa kusema sasa ni wakati wa kujiweka tayari, maana muda umeisha. Tuna muda mchache wa kufanya maandalizi hata kufikia kiwango cha ukamilifu wa Yesu. Nabii anaendelea kusema, muhuri wa Mungu kamwe hautawekwa juu ya kipaji cha uso wa mwanaume au mwanamke mwasherati. Maana yake uasherati ukome kwa Waadventista wa Sabato, uasherati ukome kwa wachungaji, uasherati ukome kwa viongozi wa kanisa, uasherati ukome kwa washiriki wa kawaida. Nabii anaendelea kusema, kamwe hautawekwa juu ya kipaji cha uso wa mwanaume na mwanamke mtaka makuu na mpenda ulimwengu. Hata hao wanaopambania vyeo na madaraka wanataka tu makuu, mioyo yao imejaa tu ulimwengu. Hakutakuwa na muhuri wa Mungu kwa mtu wa namna hiyo. Kamwe hautawekwa juu ya vipaji vya nyuso za wanaume na wanawake waongo na wenye mioyo iliyojaa udanganyifu. Waongo wote, na wako wengi kwenye kanisa la Sabato. Tunao wachungaji waongo na wadanganyifu, tunao washiriki waongo na wadanganyifu. Hakuna muhuri wa Mungu, maana hatutakuwa hatujafikia kiwango cha kufanana na Yesu. Wote wanaopokea muhuri wa Mungu ni lazima waonekane bila waa mbele zake, wateule wa mbinguni. Tunawezaje kufikia mahali pa kutoonekana na waa lolote? Yaani kuwa spotless. Tunawezaje kufikia kiwango cha kufanana na Yesu? Tunawezaje kufikia kiwango cha dhambi kukoma kabisa katika maisha yetu? Je, inawezekana? Ndiyo, inawezekana. Kama isingewezekana isingeandikwa kwenye maandiko wala kwenye roho ya unabii. Inawezekana, na kila Mwadventista msabato sharti afikie. Ambaye hatafikia kiwango hicho atapepetwa na kutupwa nje na atapokea alama ya mnyama, hatapokea muhuri wa Mungu. Lazima tufikie kiwango cha dhambi kukoma kabisa katika maisha yetu. Ukurasa 119, kitabu hiki cha Dhiki Kuu, nabii anasema hakuna hata mmoja wetu atakayepokea muhuri wa Mungu wakati tabia zetu zikiwa na doa au waa moja juu yake. Hakutakuwa na muhuri wa Mungu kwa watu wa namna hiyo. Kazi ya kuzirekebisha kasoro katika tabia zetu imeachwa juu yetu, kulisafisha hekalu letu kutokana na uchafu wa kila namna. Ndipo mvua ya masika itakaposhuka juu yetu kama mvua ya vuli ilivyowashukia wanafunzi siku ya Pentekoste. Wanafunzi siku ya Pentekoste kushukiwa na mvua ya vuli ilikuwa mpaka walipofikia kiwango cha kutokuwa na dhambi kabisa. Walifanya maandalizi gani? Waliungamiana wao kwa wao, waliungama mbele za Mungu kutokuamini kwao na uovu wao wote, wakadumu pamoja wakijifunza neno la Mungu, wakidumu katika maombi, wakidai ahadi ya Roho Mtakatifu. Ndipo Roho Mtakatifu aliposhuka juu yao. Je, tumefikia kiwango hicho? Je, kanisa la Waadventista wa Sabato, washiriki kwa wachungaji, tumefikia kiwango hicho? Au ndio kwanza tunagalagala kwenye tope la ulimwengu huu, tunagalagala kwenye dhambi? Ndio kwanza tunacheza kwenye dhambi na uovu? Hatujafikia kiwango hicho. Hatuko tayari kwa muhuri wa Mungu. Ni aidha tukubali sasa kumgeukia Mungu ama tupotee milele. Hatima ya umilele wetu iko mikononi mwetu. Unaweza ukaamua leo, ninaweza nikaamua leo, na tukamgeukia Mungu na tukapewa uwezo wa kuishinda dhambi. Uwezo wa kuishinda dhambi. Hatujafikia kiwango hicho bado. Tunacheza mno na dhambi. Yaani Waadventista wa Sabato tunafanya dhambi zote, tunazitenda. Zote tunazitenda. Yaani mpaka kwenye madaraka na uongozi kwenye kanisa letu, wanavyofanya huko kwenye siasa za huko duniani yanafanywa na wanaotafuta vyeo na madaraka kwenye kanisa la Mungu. Wanaenda kwa waganga wa kienyeji, na humu ndani ya kanisa la Mungu wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Tena ni wachungaji waliowekewa mikono, walioaminiwa na Mungu, waliowekwa, waliotengwa na Mungu kwa kazi maalum, wanaenda kwa kuhani wa Baali. Kweli wachungaji, uasherati umo, uzinzi umo, upigaji wa pesa umo.
Udanganyifu ni mwingi, washiriki nao vivyo hivyo. Alivyo mchungaji ndivyo alivyo mshiriki. Hali ni mbaya kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato. Hali ni mbaya. Tukiyasema haya hatuwasemi watu, hatulikosoi kanisa, ila lazima dhambi zikemewe. Watu watambue ya kwamba wana hali mbaya, wamgeukie Mungu, la sivyo waachwe gizani, wapotee milele. Lazima tumgeukie Mungu. Hali ni mbaya, uovu umekithiri kwa Waadventista wa Sabato. Uasherati ni kama vile ndio nyumbani kwake, uzinzi hali kadhalika. Watu wanashiriki mambo machafu, biashara haramu, mambo maovu yanatendwa na Waadventista wa Sabato. Alafu tunasema sisi ni taifa teule la Mungu kama Israeli ya kale. Tunarudia historia na tutaachwa gizani. Tutaachwa gizani. Wale tu watakaojali, watakaothamini mambo makuu ya usuo wokovu wao, watakaofanya sehemu yao, watakaomtafuta Mungu kwa bidii, wakimlilia Mungu awape ushindi wa dhambi, hao ndio ambao watatiwa muhuri. Kwa nini usiwe wewe na mimi? Kwa nini usiwe wewe na mimi? Swali linauliza. Swali linaulizwa. Tazama kwenye skrini yako. Je, mdhambi ana sehemu ya kufanya ili kupata ushindi wa dhambi? Habari ya kuhesabiwa haki bure kwa imani hapa. Je, mdhambi ana sehemu ya kufanya ili kupata ushindi wa dhambi? Hii mada pia imepotoshwa sana na shetani. Amekuwa akiwaaminisha watu ya kwamba tunahesabiwa haki bure kwa imani. Kwa hiyo Mungu ni wa rehema, yaani ulishamwamini Yesu imetosha, yaani tunaingia mbinguni kwa neema. Ni kweli kabisa, ninakubaliana na wewe ya kwamba mbinguni tunaingia kwa neema, sio kwa jitihada zetu, sio kwa nguvu zetu, ni kwa haki ya Kristo. Lakini iko sehemu ya kufanya, na ndio maana kuna wengine wako makanisani na hawataingia mbinguni, na wengine wako makanisani wataenda mbinguni. Utofauti utakuwa ni nini? Mbona wote wamemwamini Yesu? Kwa hiyo nataka kuniambia walioko makanisani wote wanaenda mbinguni kwa sababu tunahesabiwa haki bure kwa imani? Kwa nini wengine wakataliwe na kwa nini wengine wakubaliwe? Kwa sababu kuna sehemu ya kufanya ambayo ni ndogo lakini ni ya muhimu sana. Ni kama vile sasa ni imani ya kupokelea neema, ya kupokelea hiyo haki ya Kristo ili iwekwe kwetu. Usipopokea, usipokinga mikono na kupokea, hutapata. Ndio maana yake. Kwa hiyo sehemu ya kufanya ni ipi sasa? Sehemu ya kufanya ni ipi? Kitabu cha Pambano Kuu UPH 2024 sura ya 24 ndani ya patakatifu pa patakatifu, ukurasa wa 352 na 353. Narudisha kitabu cha Dhiki Kuu, nachukua kitabu cha Pambano Kuu. Ukurasa wa 352 sura ile ya 24 kitabu cha Pambano Kuu. Nabii anasema hivi: watakaokuwa wakiishi duniani wakati maombezi ya Kristo yakiwa yamekoma katika hekalu la mbinguni, watasimama mbele ya macho ya Mungu bila mpatanishi. Majoo yao yanapaswa yasiwe na doa. Tabia zao zinapaswa ziwe zimesafishwa kutoka dhambini kwa kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo. Kwa njia ya neema ya Mungu na kwa njia ya juhudi binafsi. Unasikia hiyo? Neema ya Mungu ipo kwa wote, ila kuna wengine hawana juhudi binafsi. Kwa hiyo tunayo sehemu ya kufanya, tusipotoshwe na shetani. Katika somo hili utaelewa sehemu yako ya kufanya ipi, na usipofanya utapitwa, utaachwa gizani. Kwa njia ya neema ya Mungu na kwa njia ya juhudi binafsi inawapasa wawe washindi katika vita dhidi ya uovu. Angalia neno Roho Nabii hapa inasema vita dhidi ya uovu. Kwa kumbe ni mapambano. Unatakiwa uingie vitani. Hauwezi ukawa kwenye vita alafu unaenda tu kiohehae kizembe, utapigwa, utaangamizwa. Vitani, vita ni vita, lazima ukae kivita, kimapambano.
Lazima tushinde vita dhidi ya uovu. Kitabu cha Waebrania kinatuambia hatujafanya vita tukishindana na dhambi hata kumwagika damu. Tunacheza cheza na dhambi mno, tunaichekea dhambi mno, tunaibembeleza dhambi mno. Hivi kweli uko serious unataka kuishinda dhambi? Kweli uko serious unataka muhuri wa Mungu? Kweli uko serious unataka uione mbingu? Sasa mbona unacheza cheza na dhambi? Mbona unaidekeza dekeza dhambi? Mbona unailemaza lemaza dhambi? Mbona unaifumbia fumbia macho dhambi? Mbona unaipamba pamba dhambi? Mbona unailealea dhambi? Mbona unaikuza kuza dhambi? Kweli una chuki dhidi ya dhambi? Kweli unafahamu ubaya wa dhambi? Kwa nini tunazibembeleza bembeleza dhambi? Kwa njia ya neema ya Mungu na kwa njia ya juhudi binafsi inawapasa wawe washindi katika vita ya dhambi. Yaani inatupasa tuwe washindi katika vita dhidi ya uovu. Ushindi unatokana na nini? Mambo mawili. Jambo la kwanza, kwa njia ya neema ya Mungu. Jambo la pili, kwa jitihada binafsi. Hiyo jitihada binafsi ni ipi hiyo? Nabii anaendelea kusema, wakati hukumu ya upelelezi ikiendelea mbinguni, wakati dhambi za waaminio wanaotubu zikiondolewa hekaluni, kuna kazi maalum ya utakaso ambayo inapaswa ifanywe ya kuachana na dhambi miongoni mwa watu wa Mungu duniani. Aha, ngoja sasa tuelekeze macho yetu kwenye bango letu hapa. Hapa. Huduma ya Yesu patakatifu pa mbinguni. Yesu alianza huduma chumba cha kwanza mwaka 31 AD. Alihudumu kwa muda wa miaka 1813. Mwaka 1844 akahamia chumba cha pili. Kama kwenye ile huduma katika hema hapa duniani, kuhani mkuu alipokuwa anaingia chumba cha pili alikuwa anapatakasa patakatifu. Vivyo hivyo Yesu kwa kuingia chumba cha pili anafanya kazi ya kupatakasa patakatifu. Kupatakasa patakatifu ni mchakato wa kuondoa dhambi. Sasa katika Agano Jipya hapa mbinguni, sasa katika hekalu la mbinguni, mchakato wa kuondoa dhambi patakatifu ni mchakato wa kuondoa dhambi katika vitabu vya kumbukumbu mbinguni. Maana dhambi zinarekodiwa katika vitabu vya kumbukumbu. Sasa basi, kabla ya mchakato huo kufanyika wa kuondoa dhambi, ili dhambi sasa akabidhiwe mwanzilishi wa dhambi, mbuzi wa Azazeli ambaye ni Shetani, lazima ufanyike upembuzi yakinifu, upekuzi, upelelezi, uchambuzi wa vitabu kupitia rejea, kupitia kumbukumbu. Na upembuzi huo ndio inaitwa sasa hukumu ya upelelezi. Sasa wakati wa hukumu ya upelelezi inaendelea, nani anastahili fadhila ya Mwokozi? Yaani nani abaki jina lake kwenye kitabu cha uzima, nani aondolewe? Yaani nani anayepata anastahili fadhila ya Mwokozi, kwa maana ya nani sasa dhambi zake zilishahama kutoka kwake zikawekwa kwa kuhani Yesu, na Yesu akazileta patakatifu. Sasa zinapoondolewa hapa zipelekwe kwa mbuzi wa Azazeli. Huyo ndiye anayestahili fadhila ya Mwokozi. Maana yake ni kwamba mchakato huu unapoendelea katika hukumu ya upelelezi, mchakato wa kutakasa patakatifu, maana yake ni kwamba dhambi iwe imeshakoma kwenye maisha yetu. Dhambi iwe imeshaondoka kwetu. Tumepewa utakatifu, tumepewa sura ya Yesu, tumepewa tabia ya Yesu, tumefunikwa na vazi la haki ya Yesu, joho letu likiwa ni spotless, jeupe lenye kung'aa, lililosafishwa kwa damu ya Mwokozi. Huu mchakato unapoendelea sasa hapa, na unajua imebaki miaka isiyozidi 6 Yesu amalize hii huduma. Na kwa Waadventista wa Sabato ni chini ya miaka 2 iliyosalia, ili sasa Yesu afunge rehema kwa Wasabato, ipatikane miaka 3.5, yani miezi 42 kwa ajili ya watu wa mataifa. Behewa ya nje usiipime, wamepewa mataifa, nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Kwa hiyo miaka hiyo 5.5 iliyosalia hapo, toa miaka 3.5 iliyobaki ndio ya Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo hukumu ya upelelezi inaendelea kwa walio hai kwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Sheria ya Jumapili ikitangazwa Marekani na imekaribia kweli kweli, rehema kwa Sabato itakuwa imekoma. Yaani Mungu ameshamaliza huo mchakato kwa Wasabato. Sasa rehema itakuwa inaendelea kusii kwa watu wa mataifa, na nao watakuwa na muda wa miaka 3.5 tu. Kwa hiyo katika kipindi kifupi tulichonacho Waadventista wa Sabato, dhambi inapaswa ikome kwetu. Huu ndio wakati wa kutubu na kuungama dhambi. Huu ndio wakati wa kumtafuta Mungu kwa bidii. Uzoefu wa chumba cha kwanza. Uzoefu wa chumba cha kwanza. Kwa hiyo mchakato huu unapoendelea kupatakasa patakatifu, sisi sasa huku duniani tunatakiwa tupitie hatua ya utakaso. Hatua ya utakaso ni hatua ya pili katika mchakato wa kuhesabiwa haki bure kwa imani. Hatua ya kwanza, tazama hapo kwenye bango vizuri. Hatua ya kwanza hapa kama linavyosomeka justification. Hapa ndiko ambapo mtu anaamini kafara ya Yesu aliyekufa msalabani mwaka 31 AD kwa niaba yake. Imani hiyo inamfanya huyo mtu jina lake kuandikwa kwenye kitabu cha uzima. Hiyo ni justification by faith. Maana yake ni kwamba status yako mbinguni, kwamba wewe jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Your status in heaven ndio justification by faith. Lakini ukingali hapa duniani, upembuzi unavyoendelea katika hukumu ya upelelezi, lazima huku duniani Wasabato wote waongozwe kupitia hatua ya pili ya utakaso, hatua ya pili ya mchakato wa kuhesabiwa haki bure kwa imani inayoitwa sanctification, yaani utakaso, wafanywe watakatifu. Kufanywa watakatifu maana yake kwa njia ya neema ya Yesu na jitihada zao binafsi, dhambi inakoma katika maisha yao, wapate ushindi kamili wa dhambi, wawe watakatifu, majoho yao yasiwe na doa lolote, wawe spotless, wawe wameveshwa vazi la haki ya Kristo lililosafishwa, lililochovywa kwenye damu ya Yesu Kristo. Ndio kufanywa watakatifu. Sasa unapofanywa mtakatifu hapa, ndio sasa unastahili kumfuata Yesu kwa imani aliko katika chumba cha pili cha patakatifu pa patakatifu, inayoitwa glorification. Kwa hiyo Yesu anapokuja mara ya pili, wewe tayari utakuwa umetiwa muhuri, na ndio wewe utakaostahili kuhubiri onyo la mwisho kwa ulimwengu. Sasa uzoefu wa chumba cha kwanza, kama unavyoona kuna vitu vitatu hapa. Meza ya mikate ya onyesho, hapa ni neno la Mungu. Kinara cha taa saba cha dhahabu, uzoefu ama ushirikiano na Roho Mtakatifu. Madhabahu ya kufukiza uvumba, hapa ni maombi. Hii kinachoelezwa hapa ni ibada binafsi, hapa ni ushirika na Yesu. Kwa hiyo kwa njia ya ushirika na Yesu hapa ndiyo jitihada yako wewe sasa ya kumtafuta Yesu, kumenyana naye mieleka, ukimwambia Yesu, sikuachi mpaka umenibariki. Yesu, sikuachi mpaka nimeshinda dhambi ya kutazama picha za pornography. Yesu, sikuachi mpaka nimeacha uasherati. Yesu, sikuachi mpaka nimeshinda uzembe na uvivu na ulegevu. Yesu, sikuachi mpaka nimeshinda uwizi. Yesu, sikuachi mpaka nimeshinda ubinafsi. Yesu, sikuachi mpaka nimeshinda ushirikina. Yesu, sikuachi mpaka nimeshinda ulevi. Yesu, sikuachi mpaka nimeshinda uongo. Yesu, sikuachi mpaka nimeshinda takataka zote za ulimwengu huu. Hiyo ndio jitihada binafsi. Yaani jitihada hiyo binafsi inayosemwa ni jitihada ya kuingia chumba cha kwanza, uzoefu wa chumba cha kwanza, ili upewe ushindi wa dhambi. Kinyume na hapo utaachwa gizani. Kinyume na hapo utaachwa gizani. Kwa hiyo swala la kushinda vita ya dhambi sio lele mama. Lazima tuletwe kwenye uzoefu wa chumba cha kwanza. Wakati panatakaswa patakatifu katika hukumu ya upelelezi huku duniani, watu wake lazima wawe wamepitia hatua ya utakaso. Hatua ya utakaso ni hatua ya pili ya kuhesabiwa haki bure kwa imani. Kwa hiyo wengi wanabaki na justification, ndio wanahitimisha kwamba tunahesabiwa haki bure kwa imani kwa kile alichokifanya Yesu msalabani mwaka 31, mimi nikimwamini imetosha. Ni kujidanganya. Unayo hatua ya pili unatakiwa kuiendea, hatua ya sanctification, hatua ya utakaso, hatua ya kufanywa mtakatifu, hatua ya kufanywa kuwa bila dhambi, kuishinda dhambi, kufikia hatua ya kuwa victory over sin. Hiyo ndio inaitwa sanctification, kufanywa mtakatifu. Hiyo ndio hatua ya kukufanya wewe ustahili sasa kwenda mbinguni. Kitakachotupeleka mbinguni sio matendo yetu, sio haki yetu. Kinachotupeleka mbinguni ni tabia ya Yesu, ni sura ya Yesu iliyoonekana kwetu, ni vazi la haki ya Kristo. Je, swali, unafikiri kwa mwenendo wako na maisha yako, ndugu yangu, una vazi la haki ya Kristo? Je, kweli umepitia uzoefu wa sanctification, uzoefu wa utakaso? Je, kweli uko serious na kwenda mbinguni?
Jihoji mwenyewe, uone maisha yako jinsi yalivyo, namna ambavyo umejidekeza kwenye dhambi, namna ambavyo unachekechekea dhambi, namna ambavyo unalealea dhambi. Tutaachwa gizani. Lazima upatikane ushindi kamili wa dhambi, na ushindi uko hapa patakatifu. Ushindi kamili wa dhambi. Naendelea kusoma ukurasa 352. Pambano Kuu UPH 2024. Kazi hii, kazi gani? Ya uzoefu wa kupitia uzoefu wa hatua ya utakaso. Kazi hii imewasilishwa kwa uwazi zaidi katika ujumbe wenye sehemu tatu wa Ufunuo 14. Aha. Kwa hiyo ujumbe wenye ngazi tatu, jukwaa lililo imara, jukwaa lenye ngazi tatu, msingi wake ni huduma ya Yesu patakatifu pa mbinguni. Jumbe hizi, ukweli huu wa sasa ndio ukweli wa kutakasa roho, ndio ukweli wa kuunganisha kundi, ndio ukweli wa kutiwa muhuri, the sealing truth. Kwa lazima ujumbe huu ututakase, utufanye watakatifu. Na shetani anajua pa kupiga, anajua kabisa kwamba imeandikwa uwatakase kwa ile kweli, kwa maana neno lako ndiyo kweli. Anaelewa kabisa kwamba ukweli wa sasa unawatakasa wanaopokea, unawatakasa wanaoamini, unawaongoza kuwa watakatifu, unawaongoza kuchukia dhambi, unawaongoza kupambana vita dhidi ya uovu, unawaongoza kushikilia neema ya Yesu ili washinde, unawaongoza kufanya jitihada zao binafsi kwa kung'ang'ania neema ya Yesu ili wapewe utakatifu wa Yesu. Shetani anajua pa kupiga, ameondoa ukweli wa sasa kwa Wasabato, na ndio maana Wasabato wamebaki ni watenda dhambi, wanatenda maovu, hawachukii dhambi, hawaogopi dhambi, wanafanya kila aina uovu. Ni kwa sababu ukweli wa sasa haupo. Popote ukweli wa sasa unapohubiriwa, lazima watu walie machozi, waone namna ambavyo walivyo wauchi na watupu na wasivyofaa mbele za Mungu, na wamtafute Mungu kwa bidii. Ujumbe wa malaika wa kwanza ulipohubiriwa, watu waligaagaa, walilia mbele za Mungu wakisema, tufanye nini ndugu zetu? Tubuni basi na muiamini Injili, tubuni basi muungame ili dhambi zenu zipate kufutwa. Walitubu na kumgeukia Mungu. Ujumbe wa malaika wa pili ulipohubiriwa vivyo hivyo, na ujumbe wa malaika wa tatu unapohubiriwa kwa Waadventista wa Sabato, lazima wanaopokea ujumbe huu uwatakase, uwatoe machozi, uwafanye kujutia maovu yao na sio kucheza kwenye dhambi. Kwa lazima turejeshe ukweli wa sasa, lazima turudi kwenye jukwaa lenye ngazi tatu, turudi kwenye jukwaa lililo imara. Watu wanapohubiriwa ukweli wa sasa, lazima ukweli huu uwavunje vunje kwenye kustarehe kwao kwenye uovu. Lazima wamgeukie Mungu kwa toba na maungamo ya dhati. Kwa hiyo shetani anapoelewa kwamba huu ni ukweli wa kuwatakasa watu, anauondoa, yanabaki masomo mengine ambayo hayawezi kuleta mabadiliko lolote. Na hiyo ndio sababu kwa nini kuna ugoigoi mkubwa kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato, kwa sababu ukweli wa sasa umeondolewa. Ukurasa wa 353. Wakati kazi hii itakapokuwa imekamilika, wafuasi wa Kristo watakuwa tayari kwa ajili ya ujio wake. Kazi gani? Kazi ya upelelezi inapokamilika, maana yake na watu wake wamefikia kiwango cha utakatifu. Yaani jina lako kwenye hukumu ya upelelezi kwa walio hai likifikiwa, tayari uwe mtakatifu. Kinyume na hapo, jina lako litakataliwa na wewe utapaswa kuondolewa kwenye kitabu cha uzima, na utakuja kupokea alama ya mnyama. Utapepetwa wakati wa mateso yanapoingia, na utapokea alama ya mnyama. Kwa hiyo kazi hii inapokamilika, kazi ya upelelezi, na sisi tuwe tumepata ushindi kamili wa dhambi. Tuna muda mfupi sana wa kupata ushindi kamili wa dhambi. Nabii anaendelea kusema, ndipo dhabihu za Yuda na Yerusalemu zitakapopendeza mbele za Bwana, kama katika siku za kale na kama katika miaka ya zamani. Malaki 3:4. Ndipo kanisa ambalo Bwana wetu wakati wa ujio wake atalipokea litakuwa kanisa tukufu, lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Waefeso 5:27. Ndipo litakapoonekana kama alfajiri, mzuri kama mwezi, safi kama jua, wa kutisha kama wenye bendera. Wimbo ulio bora sura ya 6 mstari wa 10. Lazima tufikie kiwango hicho cha utakatifu, na kazi hiyo imewekwa kwetu. Neema ipo, iko kiwango sawa kwa kila mmoja. Utofauti ni jitihada binafsi. Wale wanaopuuza wataachwa gizani, wanaojali watatubu na kuungama dhambi, wataitikia miitikio ya Roho Mtakatifu, na kwa usadikisho wa Roho Mtakatifu watatamani kupewa ushindi wa dhambi, watatamani kuifanyia kazi neema ambayo imetolewa bure kwao, na hivyo wataamua kupitia uzoefu wa chumba cha kwanza katika ushirika binafsi na Yesu. Wataomba kwa bidii, watalisoma neno, wataomba ahadi ya Roho Mtakatifu. Ndivyo mitume walivyojiandaa. Watu hao watapokea Roho Mtakatifu kama mvua ya masika, wakiwa wameshapita kipindi cha hukumu ya upelelezi, wakiwa wamekwisha kubaliwa, wameshakuwa watakatifu, wameshapata ushindi kamili wa dhambi. Kazi hiyo ya upelelezi inapokamilika, watakatifu huku duniani lazima wawe wameshafikia kiwango cha utakatifu. Wale ambao watakuwa hawajafikia kiwango cha utakatifu, kufanana na Yesu, kuwa wakamilifu, mavazi yao bila doa, wamepewa vazi jeupe lililochovya kwenye damu ya Yesu, wataachwa gizani. Wale waliofikia kiwango hicho ndio watakaovuka na kutumiwa na Mungu kuhubiri onyo la mwisho kwa ulimwengu. Kwa hiyo onyo la mwisho kwa ulimwengu litahubiriwa na watakatifu waliofanana na Yesu, na sio mfumo wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Huo ni unabii na tunapaswa kuuelewa, na hayo yameandikwa. Sasa swali linaulizwa, je, wakati wa hukumu ya upelelezi tunapaswa kufanya nini? Tusome katika kitabu cha Mathayo sura ya 22. Tasoma fungu la kwanza mpaka la 14. Na rudisha kitabu cha Pambano Kuu sasa, nachukua Biblia. Mathayo 22, Mathayo 22 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Neno la Mungu linasema hivi: Yesu akajibu akawaambia tena mithali. Yesu akajibu akawaambia tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa, na vyote vimekuwa tayari, njoni harusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi i tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni katika hata njia panda za barabara, na wote mwaonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi, naye akatekewa. Mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Narudia fungu la 14. Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Kisa hiki kinatufundisha nini? Narudisha Biblia sasa, nichukue kitabu cha Pambano Kuu.
Sura hiyo ya 24, sura ya 24 ndani ya patakatifu pa patakatifu ni ukurasa wa 355. Nabii anatoa ufafanuzi wa hicho kisa katika Mathayo sura ya 22. Nabii anasema katika mfano wa Mathayo 22, kielelezo hicho hicho cha harusi kimetumiwa na hukumu ya upelelezi imeonyeshwa wazi wazi ikitokea kabla ya harusi. Kabla ya harusi, mfalme anakuja kuona wageni wake, kuona kama wote wamevaa vazi la harusi. Joo lisilokuwa na doa la tabia lililofuliwa na kufanywa jeupe katika damu ya mwana-kondoo. Mathayo 22:11, Ufunuo 7:14. Anayekutwa akiwa na mapungufu anatupwa nje, lakini wote ambao baada ya kuchunguzwa wanaonekana wakiwa wamevaa vazi la harusi wanakubaliwa na Mungu na wanahesabiwa kuwa wanastahili kuwa na sehemu katika ufalme wake na kuketi juu ya kiti chake cha enzi. Kazi hii ya kuchunguza tabia, ya kubaini wanaojiandaa kwa ajili ya ufalme wa Mungu ni ile ya hukumu ya upelelezi, kazi ya mwisho katika hekalu la mbinguni. Aha. Kwa hiyo kumbe kisa cha Mathayo 22 kinahusu hukumu ya upelelezi. Ndiyo. Na kabla ya Mathayo 22 hapa kuna kisa ambacho kimeelezwa pia kwenye sura ya 24 kitabu cha Pambano Kuu cha wale wanawali 10, watano ni wapumbavu, watano ni wenye busara. Nabii anasema hivi, ile sauti, ule mwito, haya bwana harusi tokeni twende kumlaki, ule usiku wa manane. Kumbe kilikuwa ni kilio cha usiku wa manane wakati wa kuhubiriwa ujumbe wa malaika wa pili, walipokuwa wanatarajia Yesu kurudi duniani tarehe 22 Oktoba 1844. Kumbe Yesu alikuwa anahama chumba cha kwanza patakatifu, anahamia chumba cha pili patakatifu pa patakatifu mbinguni. Anaanza sasa huduma ya hukumu ya upelelezi. Huko ndiko kuliko kuwa kunatafsiriwa na Danieli sura ya 7 mstari wa 13, kuja mbele ya mzee wa siku na mawingu ya mbinguni akiwa escorted na malaika. Ndiyo mawingu. Ndiyo hiyo hiyo Malaki 3 fungu la kwanza linalosema kwamba atalijia hekalu lake ghafla. Ndiyo hiyo Danieli 8:14 inayosema kupatakasa patakatifu. Kumbe lilikuwa ni tukio moja, na hicho kisa cha wanawali 10 kilikuwa kinaeleza tukio hilo moja. Yesu sasa amehama chumba cha kwanza, amehamia chumba cha pili cha patakatifu pa patakatifu. Wakati huu anaendelea sasa na mchakato wa hukumu ya upelelezi huku duniani. Watakatifu wake, watu wake ambao sasa tumeandikwa majina yetu kwenye kitabu cha uzima, tunatakiwa tupelelezwe. Kazi ya kuchunguza ni nani anastahili kweli kuingia kwenye ufalme wa mbinguni Yesu anapokuja mara ya pili. Sasa basi, Yesu alipohama chumba cha kwanza na kuingia chumba cha pili, akaletwa mbele ya mzee wa siku, alikabidhiwa bibi harusi. Yaani bibi harusi wa Yesu ni ule mji Yerusalemu, mji wa Yerusalemu, Yerusalemu mpya. Maana neno linasema, tazama nikaona ule mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka kwa Mungu kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Kwa hiyo sisi sasa sio mabibi harusi, sisi ni waalikwa harusini. Aha. Kwa hiyo Yesu alipokwenda mbele ya mzee wa siku, ndipo sasa alikabidhiwa bibi harusi, lakini ule mji mtakatifu pamoja na ufalme wake atakabidhiwa rasmi na wale walioalikwa harusini, yani sisi, kuingia katika ufalme na kutawala pamoja naye baada ya kumaliza kazi ya hukumu ya upelelezi. Anapokuja mara ya pili ndipo anatuingiza harusini sisi tulioalikwa harusini. Kwa hiyo sasa tangu 1844 ilitakiwa sisi tuingie chumba cha pili, tumfuate Yesu kwa imani tukiwa tumepata ushindi kamili wa dhambi. Sasa wakati tunatakiwa kumfuata harusini, tunamfuata Yesu kule aliko, kinachotakiwa kufanyika huku duniani ni kupata ushindi kamili wa dhambi. Sasa basi, Kipindi hiki cha hukumu ya upelelezi ndicho kipindi ambacho sasa mfalme anapeleleza wale walioalikwa harusini. Harusi inafanyikia mbinguni, lakini tunauingia ufalme wa mbinguni tukingali duniani. Wale ambao wameuingia ufalme wa mbinguni duniani, lakini bado hawajafikia kiwango cha kustahilishwa kuingia kwenye harusi yenyewe mbinguni, miaka 1000 mbinguni. Sasa inapelelezwa hawa walioalikwa. Acha kuwa jina lako, acha kujali kwamba jina lako liko kwenye kitabu cha ushirika wa kanisa. Hoja ni hii. Je, jina lako limeandikwaje mbinguni? Je, mbele ya jina lako kumeandikwa msamaha wa dhambi? Kila dhambi uliyotenda imesamehewa? Kwa upelelezi unafanyika sasa, uchunguzi unafanyika sasa, upekuzi unafanyika sasa, upembuzi unafanyika sasa. Nani anastahili fadhila ya Mwokozi? Je, nani ambaye joho lake limesafishwa kwa damu ya Yesu? Nani amefikia kiwango cha utakaso? Amefikia kuwa mtakatifu? Nani anafanana na Yesu kitabia? Kwa wakati wa hukumu ya upelelezi ndio wakati wa sisi kupata ushindi wa dhambi. Kazi hiyo ikimalizika, na inamalizika kwa Sabato kwanza. Ikimalizika kwa Sabato, rehema kwa Sabato imefungwa. Mkisikia sheria ya Jumapili imetangaza Marekani, hakutakuwa na rehema kwa Mwadventista Msabato. Kwa nini? Tutakuwa tunaanza miaka 3.5, miezi 42 ya kusimamishwa kwa chukizo la uharibifu, ambapo sasa behewa ya nje hiyo wamepewa mataifa, nao wataukanyaga mji miezi 42. Ndicho kipindi chake. Sisi tunapimwa sasa. Kupimwa kwetu sisi sio sawa na watu wa mataifa. Sisi tuna hukumu yetu ya upelelezi kwa walio hai inayoanza kwa kanisa la Adventista wa Sabato. Mchakato huo unaendelea sasa. Lazima tuwe tumepata ushindi kamili wa dhambi. Kwa hiyo sasa yule mfalme anapofanya upelelezi, nani ambaye hana vazi la harusi? Ndipo sasa wale wote ambao hawana haki ya Kristo, hawajafunikwa na haki ya Kristo, hawajatakaswa na kufanana na Yesu, ndio wale ambao hawana vazi la harusi. Wamealikwa harusini, walioitwa ni wengi, lakini wateule ni wachache. Wateule ni nani? Ni wale waliopata ushindi kamili wa dhambi, wamefunikwa kwa utakatifu wa Yesu. Ndio hao ambao sasa kwa neema ya Yesu na kwa jitihada zao binafsi, yani uzoefu wa chumba cha kwanza, wanamenyana na Yesu kwenye maombi katika ushirika binafsi, ili wapewe neema kila siku waweze kuwa washindi wa dhambi. Huko ndiko kuhesabiwa haki bure kwa imani. Sasa wale ambao hawana vazi la harusi ni wale ambao sasa wanabweteka tu, wamekaa tu, wanaendelea kuogelea tu kwenye dhambi, wakisubiri muujiza fulani uwafanye wao watakatifu. Watakuwa wamechelewa. Hao ndio ambao sasa jina lake linapofikiwa pap, jina lako litakapofikiwa tu ndio sasa wewe umefikiwa. Sasa chukulia mfano hauna vazi la harusi, ndipo sasa swali linaulizwa, mwana mkubwa, umefikaje hapa na hauna vazi la harusi? Ndipo agizo linatolewa, mkamateni, mtupeni nje kuliko na kilio na kusaga meno. Maana yake nini? Maana yake sasa jina lako linatakiwa lifutwe kwenye kitabu cha uzima. Danieli 12:1 anasema wale wote waliokutwa wameandikwa kwenye kitabu kile ndio watakaookolewa. Maana yake wale waliofutwa pamoja na wale ambao hawakuandikwa kwenye kitabu cha uzima, miaka 1000 mbinguni, ndipo sasa tunapitia hukumu zao na majina yao tutayaandika kwenye kitabu cha mauti, ili baada ya miaka 1000 wapokee hukumu yao, watengwe na uso wa Mungu milele. Wako wasabato watakaotengwa na uso wa Mungu milele. Wako wachungaji watakaotengwa na uso wa Mungu milele. Kwa nini? Kwa sababu ya kupuuzia mambo matakatifu. Kwa nini? Kwa sababu hawajali, hawana jitihada zozote za kwao binafsi za kumenyana na Yesu katika maombi ili wapewe ushindi wa dhambi. Kumenyana na Yesu katika ushirika binafsi, ibada binafsi, ili wamenyane na Yesu ili wapewe ushindi wa dhambi. Na shetani anajua kupiga. Shetani amehakikisha ibada binafsi kwa wasabato wengi zife, na ameua ibada zetu binafsi. Lazima tukajenge tena upya madhabahu za ibada zetu binafsi zilizobomolewa na Ibilisi. Tukajenge upya madhabahu za ibada binafsi, ushirika binafsi na Yesu. Hapo ndipo anapofanywa Mkristo, ndipo hapo unapofanywa kuwa Mkristo, hapo ndipo unapokutana na Yesu, hapo ndipo unapotakaswa, hapo ndipo unapopewa uwezo wa kuishinda dhambi. Bila ibada binafsi hakuna ushindi wa dhambi, hakuna ushindi wa dhambi. Kwa hiyo unalo vazi la harusi, maana yake umeupata ushindi kamili wa dhambi. Kama unapojifanyia uchunguzi mwenyewe na unajiona kabisa hauna vazi la haki ya Kristo, changamka haraka kabla hujachelewa. Muda umeisha, Yesu amekaribia kurudi. Changamka, Sheria ya Jumapili ikitangazwa, muda wa maandalizi kwa Sabato utakuwa umeisha kabisa. Muda ni sasa, na muda umebaki kidogo tu, muda umebaki finyu sana. Embu basi wakati ungalipo, neema ingalipo, wakati ni mchana, kimbia msalabani haraka. Embu tafuta neema ya Yesu ili upate ushindi wa dhambi. Ungama na kutubu dhambi. Acha mwenendo wako, hebu chukia mwenendo wako. Amua sasa unataka ubadilike, na hiyo kuamua kutaka kubadilika ndio itakayo kusogeza msalabani. Ni mwitikio wa msukumo wa Roho Mtakatifu, na ndipo utakapoanza maombi, na ndipo kidogo kwa kidogo kidogo, hatua kwa hatua, utapiga hatua, utapiga hatua, ukisoma neno, ukifanya maombi, ukimtegemea Roho Mtakatifu. Neno, maombi, kumtegemea Roho Mtakatifu, ukiendelea na toba na maungamo ya dhambi kila itwapo leo, kila siku unapewa neema, na hatimaye utajikuta umeshinda. Jina lako linapofikiwa katika hukumu ya upelelezi kwa walio hai inayoanza kwa Wasabato, wewe utakuwa umeshafunikwa na utakatifu wa Yesu. Ndipo sasa wewe utakutwa na vazi la harusi, hautatupwa nje. Hivi ndivyo ambavyo inavyotakiwa tupate ushindi kamili wa dhambi. Ushindi kamili wa dhambi. Kinyume na hapo tutaangamia milele. Nafasi ipo, neema ipo, lakini kwa nini wengine watapotea na wote majina yetu yameandikwa kwenye kitabu cha ushirika kanisani? Unafikiri Wasabato wote wataenda mbinguni? Kwa nini wengine wapotee? Kwa sababu neema ipo kwa wote, ila utofauti utakuwa jitihada binafsi. Wengine wamekoma kupambana vita dhidi ya uovu. Tunapambana vita na uovu kwa njia gani? Kwa njia ya ibada binafsi. Silaha za vita vyetu zina nguvu katika Mungu, zina uwezo hata kuangusha ngome. Tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo, kila wazo lipate kumtii Kristo. Lazima tuzitumie silaha za kiroho tulizopewa. Anayezembea, asiyetimiza wajibu wake, atapotea, ataangamia milele. Lazima tupitie hatua ya utakaso. Wakati mchakato wa kuondoa dhambi unaendelea katika patakatifu pa mbinguni, maana yake huku duniani lazima tuwe tumepata ushindi kamili wa dhambi, na tumechelewa sana. Lakini Mungu ni wa rehema, nafasi bado ipo, japo ni finyu. Tukimbie msalabani sasa, tutafute ushindi wa dhambi, na Mungu atatusaidia, na inawezekana. Mungu na atusaidie, na Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amina. Na kabla hatujahitimisha, basi tuombe. Baba mwingi wa rehema, inahitajika tuupate ushindi kamili wa dhambi. Neema ipo na imetolewa kwa wote, imebaki sehemu ndogo tu ya sisi kujenga upya madhabahu zilizobomolewa na yule mwovu, madhabahu za ibada binafsi, mahali tutakapokutana na neema ya Yesu ili tufanywe watakatifu, ili tupewe uwezo wa kuishinda dhambi. Baba, tusaidie kujali mambo matakatifu na tusipuuze. Mbariki mtazamaji, tujaze kwa Roho wako Mtakatifu tunapoandaliwa kwa uzima wa milele. Kwa jina la Yesu, amina.
Wenye dhambi kumbukeni ya msalabani.